Yona amdongonyonda tororo. Yaani Yona akasikia sauti ikimwambia, "Nenda mji wa Ninawi ukahubiri." Nataka nikwambie sauti ya Bwana, sauti ya siasa imechanganyikiwa, sauti ya wanadamu ya waganga ni ya ukora, lakini leo nataka kuhubiri kuhusu sauti ya kweli. Sauti ya Bwana inaongea kwa njia wazi, na kenye anakuambia unaelewa. Akamwambia Yona, "Yona, nataka uende Ninawi." Anakuambia mama, inatakana uache kiburi na mdomo. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000, na wanaume wanaongea maneno 8,000 peke yake. Ikifika jioni wamekauka kama gangumu, hakuna maneno ingine ya kusema. Unasikia mama anasema, "Huyu mzee ana madharau." Si madharau, maneno imeisha. Yeye anakaa tu, he's on the receiving end, anapokea makombora tu. Pa! Lakini nyi bado kuko na maneno 20,000 wako tayari, na ukitaka maneno utapata. Ukiwa mzee wa kutenda, unasikia tu na kupokea. Leo niwaambie maneno ambayo sauti ya Bwana akituongelesha yeye, sauti ya nimebarikiwa na kwaya za upande hii. Sauti ya Bwana lazima usikie St. Philip's Osurungai. Kama hutasikia sauti nyororo ya padri, it's very